Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuletea darsa hii ya khawasi ambazo zinapatikana katika SUURATUL FIIL. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'aha fi saffi qitalin inhazama as-saff athani wa man qara'aha fi wajhi al-aduwi khadhalahu Allah. Anasema man qara'aha fi saffi qitalin, mtu yoyote atakayesoma sura hii katika safu za kivita, basi inhazama safu thani, ataishinda mpaka safu ya pili ya nyuma ya maadui. Ikiwa katika vita watu wamepanga safu, kuna safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu mpaka safu ya 10 au 20. Kabla ya kuanza kupigana vita, ukaisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil mpaka mwisho, basi ile safu ya kwanza na safu ya pili zote mbili utazishinda, kwa sababu umesoma sura hii mara moja. Ndio maana akasema man qara'aha fi saffi qitalin, mtu atakayesoma sura hii katika safu ya kwenye vita, basi inhazama as-safu thani, ataishinda mpaka safu ya pili katika vita vile. Lakini pia akasema waman qara'aha fi wajhi al-adui, na mtu atakayesoma sura hii hali ya kuwa akakutana uso kwa uso na adui yake. Ikiwa una adui yako au una maadui zako, ukikutana nao uso kwa uso ukaisoma alam tara mpaka mwisho, basi khadhalahu Allahu, Mwenyezi Mungu atampa ushindi mtu huyo na utamshinda adui yako. Maanake Allah atamdhalilisha adui yako. Kwa kama una maadui au kama una adui mmoja tu mnachukiana sana na kila siku wewe anataka kufanyia vitimbi na chuki, basi unapokutana naye uso kwa uso tu sehemu yote, basi wewe isome alam tara mara moja tu, basi adui yule atadhalilishwa na Allah na Allah atakupa ushindi mkubwa sana kwa uwezo wake yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa SUURATUL FIIL hii ni sura ambayo ina maajabu makubwa sana, lakini pia sura hii inaangamiza maadui. Ukiipiga mara 100 hii kwa siku, kisha ukatia nia zako, yani ukachukua ubani ukachoma kwenye chetezo, kisha ukanuia nia zako zote za kuangamiza maadui, kisha ukaipiga alam tara mara 100. Kila ukifika mara ya 10 unatia nia nyingine, kila ukifika mara 10 unatia nia upya mpaka mara 100, basi maadui zako wote utawashinda. Kwa njia zote mbili unaweza ukafanya na Mwenyezi Mungu akakupa ushindi dhidi ya maadui zako. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.